Kamati ya Maadili ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imesogeza mbele kesi inayomkabili kocha wa Mvuvumwa FC Joseph Kanakamfumu za kughushi leseni za wachezaji watano wa timu hiyo. Afisa wa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema kamati hiyo ilikutana Jumamosi na kupitia shauri hilo, lakini imesogezwa mbele kesi hiyo hadi Jumamosi ijayo ili kupitia utetezi kabla ya kutoa uamuzi. Inadaiwa Kanakamfumu alighushi leseni za wachezaji hao na kuwatumia katika mchezo dhidi ya Friends Ranger. Hata hivyo, Kanakamfumu tayari amebwaga manyanga kuinoa Mvuvumwa baada ya kuwa na mwenendo mbaya kwenye ligi daraja la kwanza.
Wa timu ya Mvuvumwa au tunasema kwamba kiongozi wa timu ya Mvuvumwa pamoja na wachezaji watano wa timu hiyo ya Mvuvumwa. Na kesi yao kubwa ilikuwa ni kwa upande wa kocha wao Joseph Kanakamfumu kutoa taarifa zisizo sahihi, udanganyifu ili kufanikisha usajili wa wachezaji kinyume na kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 12 za kanuni ya ligi daraja la kwanza. Lakini pia Kanakamfumu akiwa kama kiongozi wa Mvuvumwa alitoa taarifa ambazo sio sahihi ili kufanikisha usajili wa wachezaji wake, ikiwa ni pamoja na kugushi leseni kipindi cha usajili kinyume cha kanuni ya 77 kifungu cha 7 cha kanuni ya maadili za TFF toleo la 2005.
Pia kamati hiyo inaendelea kupitia utetezi dhidi ya mwenyekiti wa Abajalo FC Edgar Chibula ambaye anatuhumiwa kuongea maneno ya kashfa kuidhalilisha TFF kwenye vyombo vya habari.
Kwa upande wa Chibula akiwa kama mwenyekiti wa klabu ya Abajalo na mjumbe wa bodi ya ligi aliongea maneno ya kuikashifu, kuidhalilisha na kuivunjia heshima TFF katika vyombo vya habari. Akiwa kama mmoja wa wanafamilia wa TFF hakupaswa kuongea maneno ya kushusha hadhi ya taasisi. Kwa kufanya hivyo amevunja kanuni ya uwajibikaji wa pamoja na utunzaji wa siri za taasisi. Kamati baada ya kupitia shauri hilo na yeye mwenyewe kwa upande wake hakuweza kufika, lakini aliweza kuwasilisha utetezi kwa njia ya barua ambayo kikanuni inakubalika. Kamati imepitia shauri hilo na leo kamati itakutana tena kwa ajili ya kuendelea kulipitia zaidi na kutoa kama ni adhabu.